Hii. Mara kadhaa huwa hatufundishi kwamba wewe haujaribiwi, wewe umeanza kumzoelea Mungu. Ni kweli huwa anasema tu hapana, ili wiki nimelega ibada au kwenye maombi nimeanza tu ni mtu wa kuzurura tu, badala ya kukaa kwenye maombi mimi, au kwenye maombi naenda muda naotaka, wakati mwingine naenda tu natulia tu siombi. Basi nikikumbuka hivyo nasema Mungu, naomba unirehemu, kweli nimekujia kwa namna za kukuzoelea. Unakuta homa imepotea yenyewe pasipo hata kwenda hospitalini.
Kweli.
Kwa hiyo mara kadhaa huwa hata naongea hata na wenzetu kule ambao tumewacha ng'ambo, sema kunywa dawa si dhambi au kwenda hospitalini si dhambi, na wale pia wanafungu ni watumishi wa Mungu, wanashughulika na wadhembe mara kadhaa waliomgomea Mungu. Kaoma kakikupata ukaenda kule wakakubusti ukaendelea kuishi, utamkumbukepo Mungu, na wao ni watumishi. Wakakubusti wao na kasinda wao wakakubusti na vidonge. Wakati mwingine utamkumbuka Mungu, unaweza kusema, au namna ile ya kwenda kuona wengine wametunikiwa ile mipira, au wengine wapo katika shida mbalimbali, basi wengine wamekonda shida zimashika, wenda kawa na wewe utakumbuka.
Amen.
Sina maana kwamba hospitalini huwa hatuendi, ama hospitali au kwamba wanaotibu wanakosa. Hapana, ni washirika nao pia ni watumishi wa Mungu tu, kwa sababu yoyote hata ambao uko upande wa Mungu kileta udhembe unaenda tu. Niongelee tu hata katika ajali hii tuliyoipata mara kadhaa, baba, sisi ndio tunapokuja kusema kwa kweli baba, hata kama kuna vitu vingi Mungu anaingilia kati, ni kule kujiweka mwazi. Nadhani kamanda alisema hata nani pale chat alisema ilisababishwa na vitu vitatu, akasema kuna kule kutembea sana usiku, pia na pili uzembe wa maombi, tatu na ya kusema kwamba Mungu anatujaribu. Ni kweli shetani naye alikuja kudandia pale, kwa sababu kitendo cha gari kuumia tu pale tulipokaa, kwingine kote nzima, basi pale pale shetani naye alikuja kudandia, lakini bado neema ya Mungu na mkono wa Mungu ambao tumejaribu kutii vile vidogo, basi ilikuja kutuokoa. Basi nakuja kusema asante Mungu, wewe unatuwezesha.
Amen.
Shukuru Mungu sana. Nitasoma tu kwa kuruka hapa ili nimalizie kitabu. Anasema kwamba mimi nimetambua na nimehakikisha kuwa ukifundisha kanisa au mtu kuhusu kuomba na akaanza kuomba sasa sana pamoja na kujituma katika kazi zake, hautapata taabu ya kufundisha au kumsukuma kwa lingine lolote. Huwezi tena kutafuta kila aina ya mbinu na kutafuta aina nyingi ya maandiko ili kumfanya mtu atoe fedha kubwa kubwa, aache kuchelewa ibadani, asiwe mvivu wa ibada ama kuacha aina fulani ya ubaya. Automatic mtu akianza kuwa na maombi mengi hujikuta akijisukuma mwenyewe kwa maombi, kwa mambo mengi. Ni kweli kabisa. Kwa mfano hususan swala la ibada au kuona kwamba mimi hakuna aliyoniambia sasa, ndugu, acha huko minadani, achana na hizo hela, acha huko. Nilikuja tu kukaa mimi nikaona hivi kumbe mimi maisha yangu ni ya thamani sana kuliko hizi hela ninazofukuzia. Kweli hizi hela naingiza nyingi na kule nakoenda kweli zitapatikana chache, ila sasa maisha yangu ni ya thamani. Sio mchungaji alikaa au wapendwa akasema sasa tunakushauri uache kule. Nini naongelea ni yale maombi niliyojituma, kwa sababu mikesha mara kadhaa ilikuwa ikinikuta nikiwa peke yangu kule kule mapolini. Natafuta tu kanisa, nasema jamani, naombeni kanisa kwa ajili ya mkesha. Mpaka nashangaa, wewe unakesha na peke yangu, kwa sababu nilioelewa kwamba hiki kitu ni cha kipekee, ni mimi. Niona hata mwingine ukimshirikisha bado utamkwaza ama atanikwaza. Kwa nilivyoona tu mimi kwamba hichi ni chema, nilikikazia nguvu nikiwa peke yangu.
Amen.
Namshukuru Mungu sana, hivyo vitu vilipelekea na kuchukua maamuzi sahihi.
Amen.
Na ndio maana hata leo hii baada ya kuona tu hapana, hii njia ni sahihi, haina majuto, na nimepima na nimesikiliza ibada, nimesoma vitabu kwenye CD, nyimbo, kwa sababu hizi nyimbo zenyewe tu ukizisikiliza sana, vitabu kasoma sana bila hata kugusa na Biblia, basi zinakufanya wewe kukua siku hadi siku.
Kweli. Amen.
Namshukuru Mungu sana. Nilivyoona tu maamuzi sana, nikasema sasa hapa kilichopo naacha huku minadani.
Naacha huku minadani. Hivyo acha minadani, nikaacha